Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sunga TV? Leo tumetembelewa na msanii mkubwa sana, naweza nikasema huyu si mwingine ni msanii upcoming artist anaitwa Bwana Rahoo. So tunaenda kupiga naye story kujua career yake ya muziki inaendaje, maisha yake kwa ujumla na mambo mengine. Bwana, mambo vipi?
Ya, mambo fresh.
Kama kaa, karibu sana studio kwetu.
Amani kabisa ndugu yangu. Ya, nishakaribia.
Mimi nakufahamu lakini baadhi ya watu naamini watazamaji wetu hawakujui. Wewe mwenzetu unaitwa nani?
Mimi naitwa Rahoo.
Yes.
Ya, ndo jina la sanaa.
Okay. Rahoo,
Ya.
nataka nijue safari yako ya music, ulipotoka mpaka hapo ulipofika sasa hivi.
Nilipotoka, ukisema nilipotoka na unajua kila sehemu inayo watu wanapotoka wanakuwa na mahali wanapitia. Sasa unaulizia nilipotoka kwamba ni muda gani au ni changamoto gani?
Yaani changamoto zako za kazi yako ya music.
Changamoto bado kwa sababu sijafanya kazi ambayo mara nyingi nafikiri watu wanakutana na changamoto nyingi kwa sababu ya nini ya kukurupukia jambo. Ila kwa mimi changamoto ambayo nikutana nayo hapo kati, kuna kipindi miaka fulani hivi ni ya studio, nakuta naenda nafanya project I mix you kwa wakati.
Okay.
Yeah, inakuwa hivyo. Na wewe muda huo ushaandaa kabisa kwamba nataka ni upload ili mambo yaende. Ila soon nafikiri baada ya miaka fulani iliyopita nikakutana na producer ambaye ndo nafanya naye kazi sasa hivi, anaitwa Jimage Beat. Naona ni mtu ambaye tunafanya kwa sababu tukishasema bwana tarehe fulani tuna upload, kama unakuta kazi ishatolewa kwa wakati.
Yeah.
Kwa hiyo sijakutana na changamoto nyingi zaidi zaidi ukisema hapo labda ukija kwenye ma DJs, kwa sababu unakuta hawakufahamu. Kunakuta kwa ma DJs unakuta kwa sababu hawakufahamu, unapoenda kufanya project nao wanakuta wanashindwa kuiplay kwa wakati, kwa sababu unakuta bado ipo anaingia kwenye industry sasa hizi. Kwa hiyo wanakutengenezea mzunguko fulani ili wakujua hiki kitu kina faida. Maana siku zote chenye faida lazima ukutie changamoto fulani.
Okay, unaamini kwenye muziki kuna kuroga?
Siamini.
Kwa nini uamini? Maana tunasikia stori nyingi kwamba wasanii wengi wanaenda sana kwa waganga ili wapate mafanikio ya haraka, wajulikane, watoboe kimusic nje ya Tanzania ili waweze kufahamika. Sasa kwa wewe unaamini katika kuroga kwenye muziki?
Kwa mimi siamini kwa sababu ukisemea kwenye wasanii si wasanii peke yake, mpaka wa nini wacheza mipira tunasikia hivyo, mtu sio wamepitiwa, wameambiwa wasipite mlangoni waruke ukuta. Hizo zipo. Kwa hiyo kila mtu huwa ana imani yake katika kufanya jambo lake. Mimi binafsi naamini ni Mungu, kwa sababu wakati nazaliwa mpaka naanza kuwa naimba, sijaenda kwa mtaalamu kusema mtaalamu nataka niimbe. Ilitokea Mungu kanibariki. Basi naamini nikifanya mazoezi na kutuliza kichwa, kuandaa idea zenye ubora, ndio njia ya mafanikio hiyo.
Okay. Na nataka kujua kitu kimoja Rahoo. Mimi naamini kwenye career yako ya muziki, kabla ya kuwa msanii kuna njia ulipita.
Yeah. Yeah.
Sasa katika hizo njia ulijijuaje kama wewe ni unaimba?
Yeah. Kujijua nilijijua pale ninapokuwa nasikiliza sana nyimbo za wasanii binafsi. Kwa hiyo nikiwa nasikiliza, ukikaa nje ya ule muda wa kusikiliza, kuna kitu kwenye kichwa kinakuja sana. Mtu ambaye anayetaka kuanza kutembea anahisi kama akinyanyua mguu, yaani anavuta picha kama naweza nikatembea, lakini ukinyanyuka unaanguka. Kwa hiyo unahisi kama naweza, lakini nikifikiria nifanye nashindwa, narudia zile zile za watu kwa sababu ndio nyimbo ambazo nazisikiza muda mrefu. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda nikaingia kwenye kuandika ujumbe kama message. Kwa sababu nasikiliza watu wanaandika, wanaweka vina, akisema mama sijui sana jana hivyo. Kwa hiyo na mimi nachukua vile vile vina vya umaliziaji kwamba nikiweka Juma wala lazima nimele Rama sijui Amina. Yaani nafuata vina kwanza ili nijue muziki unaendaje. Maana muziki mara nyingi kila mtu ana aina yake ya uandishi, lakini mimi nilianza kujifunza kwenye vina. Siku zinazidi kwenda, siku zinazidi kwenda ndo zikaja melody, lakini kwanza nilianzia hapo.
Aha. Mi nataka kujua kwenye muziki kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Katika career yako hii ya muziki, mtu gani ulikutana naye na akakwambia yo man, unajua fanya? Na mtu gani ambaye ulikutana naye akakwambia yani wewe hata uimbe mara 100 babu ni bora ukalime?
Watu ambao nimekutana nao Ilikuwa studios tunaenda sometimes, unajua ukienda studio kuna challenge tofauti tofauti.
Mm.
Inatokea tu labda beat hapa inataka muimbe.
Mm.
Afu inapigwa tu inaachiwa, kila mtu anatakiwa atafuta idea. Producer akamwambia ikitokea idea kali ndo nitafanya na wewe msanii.
Mm. Katika kari yako ya mziki najua ulikutana na baadhi ya watu.
Yeah.
Wapo ambao walikutia moyo wakakwambia unaweza, na wapo ambao wakakwambia men, hamna kitu, yani ni bora urudi kijijini ukalime. Kasa hizo kauli, najua hizo kauli ulishakutana nazo sana, na zimekujenga vipi hizo kauli za watu ambao uliweza kukutana nao?
Yeah, hizo mara nyingi zitatokea. Hii imenijenga, kuna namna fulani inakukatisha moyo, kuna namna fulani inakupa vibe.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu mimi asilimia nyingi imenipa vibe, sababu wakati naingia ma studio kwenye zile idea za kubuni buni kipindi cha mtaani, kabla sijaingia studio ilinivunja moyo, sababu mtu anakwambia sio ufanye hiki ndo wewe sauti una unaweza ukaandika melody nzuri, wewe mwanangu wewe unaimba kama msanii fulani, wakati wewe bado una lengo la kufika zaidi ya wewe msanii, yeye anakufananisha na wewe.
Mm.
Kwa ukirudi nyumbani unagundua, mbona ananichukuliaje, mbona mimi najiona nipo tofauti na huyo.
Mm. Mm.
Ninakuta hivyo. Yaani kila unachoweza kufanya mtaani, unajua sisi tulishaingia kwenye kufanya mazoezi ya muziki kitambo hicho.
Mm. Mm.
Kila unachofanya ukiimba hivi, mwanangu wewe sikia hapo utakiwa upande hapo hivi.
Mm.
Lakini ukimsikiliza sasa yeye anayekushauri, unaona da, mbona mimi nimempita?
Mm.
Kwa hiyo nilivyoingia studio sasa ndo nikakutana kwamba huku nikasema ya hapa ndo kwenye shule ya muziki.
Mm.
Producer anapiga muziki anasema atakayeimba vizuri ndo atachukua hii beat nitamfanyia. Kwa hiyo kila mtu anabuni idea yake, kuta tupo 10, 15 ya studio watu tupo kwenye hustle hapo. Mdau producer akwambia ukifanya vizuri na kuweka kwenye na kusign.
Mm.
Kwa kila mtu anapiga idea yake. Sasa mimi kwa sababu nilipitia changamoto hizo za kuambiwa hujui, mara nyingi kipindi hicho nilikuwa mvivu.
Mm.
Yaani nishasikia wenzangu wanaambia hii ni bato, afu nikiwaangalia ana sitoboi, kwani niumiza kichwa. Kwa hiyo nabaki kimya, wanafanya na kufanya, wanafanya na kufanya. Sasa inafika kipindi producer anaweza, wewe mdogo wangu, kwa hiyo unaimba, mbona sisikia idea yako?
Eh.
Ambia sasa kama wote wameshindwa au wamefanya, unafikiri mimi nitafanya cha zaidi?
Mm.
Unapewa fursa, unaambiwa jaribu, sababu hii sio kwamba ndo tunafanya tupo live, tunafanya ni skill.
Mm.
Nataka kujua nani ambaye anaweza akafanya vizuri. So sasa muda huo unakuwa sijajipanga na maneno wala nini.
Mm. Mm.
Natia tu ile melody fulani kwamba
Unaamini kwamba management huwa inaweza kumfelisha msanii?
inawezekana kumfelisha kwa sababu baadhi ya management ninachoamini mimi kwa hapa Bongo, kila mtu ambaye anamsimamia msanii pia naye ni mwimbaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna kipindi nikikumbuka Harmonize alishasemaga ile nyimbo ya Happy Birthday ni nyimbo ambayo ilikuwa haijapendwa kwenye lebo yake, lakini yeye binafsi kwa sababu alielewa akaachia, na ni nyimbo ilichukua nafasi, na mpaka sasa hivi ukipita kwenye ma Happy Birthday nyingi ina playiwa ile, kwa sababu ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri.
Mm. Mm. Inaimba.
Kwa hiyo unakuta meneja ambaye anakusimamia naye ni msanii.
Mm.
Kwa hiyo ili aweze kukusimamia kwa wakati lazima ufanye kile atachopenda yeye, unaona? Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho kimeenda kwenye misingi mizuri, unajua kwa muziki una njia.
Mm.
Unaweza ukafuata njia nzuri za muziki afu yeye akasikiliza hamna, toa hii melody weka melody.
Mm. Mm.
Alafu manager anatia mzigo wa mawe. Ngoma watu wanaikataa mtaani.
Mm.
Hawendi, baadaye unasikia dogo anavimba dogo hivi, lakini mara nyingi inatokea kwa hawa mameneja anashindwa kuangalia kipi cha kufanya. Yaani maana anapenda ili ya kusupport lazima uimbe.